Habari kubwa mchana huu mpenzi mtazamaji, kutoka Urusi, tunaambiwa nchi hiyo ya Urusi imekana kabisa madai ya kuvuruga utulivu wa kikanda. Urusi imekanusha madai ya mataifa ya magharibi kuwa inafanya ushirikiano wa kijeshi na Korea Kaskazini kutishia usalama wa taifa fulani au kikanda kuwa sio sahihi kabisa. Siku ya jana Alhamisi, wizara ya mambo ya nje ya taifa hilo ilisema kwamba tuhuma dhidi ya Moscow na Pyongyang katika ushirikiano wa kijeshi hazina msingi wala uthibitisho. Aprili 25, shirika la habari la Uingereza la Reuters liliripoti kwamba kumekuwa na taarifa za kiuchunguzi zinazoonyesha meli ya mizigo ya Urusi iliyowekewa vikwazo inasafiri na inabeba silaha kutoka Korea Kaskazini kwenda Urusi. Duru zimeonyesha tangu Agosti 2023 meli hiyo imefanya safari mara mbili kati ya bandari ya Korea Kaskazini ya Rajin pamoja na bandari ya Urusi. Wakati huo huo, NATO imelaani shughuli mbaya za Urusi kwenye eneo lake. Mataifa ya wanachama jumuiya ya kujihami ya NATO yameonyesha wasiwasi kuhusu mashambulizi yanayohusishwa na Urusi ambayo yanatajwa kuathiri Jamhuri ya Czech, Estonia, Ujerumani, Russia, Poland pamoja na Uingereza. Taarifa ya jumuiya hiyo inasema matukio hayo ni sehemu ya kuongezeka kwa vitendo vibaya vya Urusi katika eneo la mataifa washirika wa muungano huo. Katika majuma ya hivi karibuni, asasi yenye dhima na huduma za usalama barani Ulaya ilifichua mfululizo wa shughuli zilizoziita za ujasusi wa Urusi wa kimtandao na kusababisha mataifa mengine kufanya juhudi za kujihami. Hata hivyo, wanachama wa NATO wameahidi kuendelea na kuimarisha umadhubuti wao dhidi ya mashambulizi yao na kutumia zana zao za kukabiliana na kushindana na vitendo hivyo vinavyodaiwa kufanywa na Urusi. Wakati huo huo, nchi ya Marekani imesema inaahidi kuisaidia Burkina Faso dola milioni 55. Marekani itatoa msaada wa karibu dola milioni 55 kushughulikia mzozo mbaya wa kibinadamu nchini Burkina Faso. Taarifa hiyo ni kwa mujibu wa mkuu wa ofisi ya misaada ya kitutu ya Marekani Samantha Power. Wanasema msaada huo utashughulikia mahitaji ya dharura ya chakula pamoja na lishe na mahitaji mengine. Power amesema kiasi hicho cha fedha za Marekani kupitia shirika la maendeleo ya kimataifa ya Burkina Faso anakuambia litafikia karibia dola milioni 158 milioni tangu mwaka 2023. Wanasema taarifa ya Power inasema kuongezeka kwa migogoro pamoja na mzozo mbaya wa kibinadamu nchini Burkina Faso unaonekana wazi kwa jamii zilizotengwa na jicho la huruma la ulimwengu. Wanasema Burkina Faso ni mojawapo ya mataifa kadhaa katika Sahel barani Afrika, eneo linalokabiliwa na uasi wenye muungano wa kundi la Al-Qaeda ambalo limesababisha vifo vya maelfu na idadi nyingine kubwa ya kuyakimbia makazi yao. Wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, Umoja wa Mataifa umeitaka nchi ya Georgia kuondoa mswada kandamizi. Mkuu wa ofisi ya haki ya Umoja wa Mataifa Volker Turk ametoa wito kwa serikali ya Georgia kuondoa mswada wenye utata ulio katika mchakato wa kibunge na kuelezea wasiwasi wake kuhusu mkandamizaji wa polisi kwa umma. Kauli yake imekuja siku moja tu baada ya bunge la Georgia kupitisha rasmi sheria hiyo kusomwa kwa mara ya pili na siku nyingine ya maandamano dhidi ya mswada huo ambao wakosoaji wanasema ni jitihada za kunyamazisha wapinzani. Katika taarifa yake, Turki ameitaka serikali ya Georgia kuweka kando mara moja na kuanzisha mjadala shirikishi wenye kuzihusisha asasi za kiraia pamoja na vyombo vya habari. Iwapo utapitishwa, sheria yake inahitaji asasi za kiraia yoyote pamoja na vyombo vya habari vinavyopokea zaidi ya 20% ya ufadhili wake kutoka nje ya nchi visajiliwe kama taasisi zinazopigania chapuo maslahi ya taifa la kigeni. Mpenzi mtazamaji, tukaangalia taarifa nyingine moja kwa moja katika mauzo ya Apple pamoja na iPhone yameanguka katika karibia masoko yote duniani. Wanasema mauzo aina ya iPhone yameshuka katika karibia masoko yote ulimwenguni kulingana na masoko ya hivi punde kutoka Apple. Kampuni hiyo kubwa ya teknolojia imesema mahitaji ya jumla ya simu zake mahiri yamepungua kwa zaidi ya 10% katika miezi mitatu ya kwanza ya mwaka huu, huku mauzo yakishuka katika Kila eneo la kijiografia isipokuwa Ulaya. Apple ilisema kuwa kwa ujumla mapato katika kampuni yake yote yalipungua kwa asilimia 4 hadi kufikia dola milioni 90 na euro milioni 72, ambayo ilikuwa ni kushuka kukubwa zaidi kwa zaidi ya mwaka mmoja. Hata hivyo, matokeo hayakuwa mabaya kama ilivyotarajiwa, kwa bei ya hisa ya Apple ikipanda katika biashara ya saa baada ya saa huko New York. Kwa kampuni hiyo imesema takwimu hizo zilipotoshwa na usumbufu wa usambazaji unaohusiana na COVID-19 ambao ulisababisha mauzo yenye nguvu isiyo ya kawaida katika kipindi hicho cha mwaka jana. Iliahidi kwamba mauzo yangerejea katika ukuaji katika miezi ijayo, ikisababisha uzinduzi ujao wa bidhaa na uwekezaji katika akili memba. Wanasema kwa iPhone mauzo katika soko kuu la China ilipungua kwa asilimia 8. Bwana Cook alijaribu kuhakikishia wawekezaji kuhusu hali ya biashara katika uchumi wa pili pa ukubwa duniani, ikibainisha kuwa mauzo ya iPhone yalikuwa yameongezeka nchini China. Tukirudi tena katika taarifa hii kutoka nchini Marekani, ambapo tunaambiwa Marekani inasema bado inashirikiana na Niger pamoja na Chadi licha ya kuondoa wanajeshi wake katika nchi hizo. Afisa mkuu wa jeshi la Marekani barani Afrika ameiambia BBC siku ya Jumatano, makumi ya wanajeshi wa Marekani waliondoka Chadi baada ya viongozi wa kijeshi wa nchi hiyo kueleza wasiwasi wao kuhusu uwepo wao kabla ya uchaguzi wa tarehe 6 Mei. Jenerali Michael Legends aliambia BBC kuwa mabadiliko ni ya muda tu ya kijeshi. Mwezi uliopita wanajeshi wa Marekani waliondoka katika nchi ya jirani ya Niger baada ya kuagizwa na jeshi la nchi hiyo. Wakwambia wafukunzi wa kijeshi wa Urusi wamewasili Niger kama sehemu ya makubaliano mapya na viongozi wa kijeshi. Nchi nyingine kadhaa zinazoongozwa kijeshi katika eneo la Sahel pia karibuni anakwambia zimeimarisha uhusiano pamoja na Urusi na kukata mahusiano pamoja na Ufaransa aliyekuwa mkoloni wake, huku zikijaribu kupambana na waasi wa Kiislamu katika eneo hilo. Eneo la Sahel linachukuliwa kuwa ni kitovu kipya cha kimataifa cha kundi la Islamic State. Jenerali Allegre amesema kuwa washirika wenye itikadi kali ndio tishio kubwa kwa uthabiti wa Afrika. Gantz aliambia BBC kuwa mabadiliko ni ya muda tu ya kijeshi. Mwezi uliopita wanajeshi wa Marekani waliondoka katika nchi ya jirani ya Niger baada ya kuagizwa na jeshi la nchi hiyo. Wakwambia wafukunzi wa kijeshi wa Urusi wamewasili Niger kama sehemu ya makubaliano mapya na viongozi wa kijeshi. Nchi nyingine kadhaa zinazoongozwa kijeshi katika eneo la Sahel pia karibuni anakwambia zimeimarisha uhusiano pamoja na Urusi na kukata mahusiano pamoja na Ufaransa aliyekuwa mkoloni wake, huku zikijaribu kupambana na waasi wa Kiislamu katika eneo hilo. Eneo la Sahel linachukuliwa kuwa ni kitovu kipya cha kimataifa cha kundi la Islamic State. Jenerali Allegre amesema kuwa washirika wenye itikadi kali ndio tishio kubwa kwa uthabiti wa Afrika.